Jina langu naitwa Rafiki Msafiri. Nafanya kazi taasisi inaitwa Abilis Foundation. Mimi ni msimamizi wa nchi, ofisi ya nchi hapa Tanzania. Ofisi zetu zinapatikana Arusha, lakini tunafanya kazi mikoa tofauti tofauti. Taasisi hii imeanzishwa na mtu mwenye ulemavu, makao yake makuu yapo Finland. Taasisi hii inahusika na watu wenye ulemavu moja kwa moja. Vitu ambavyo Abilis tuna focus nazo kama thematic area, cha kwanza ni kuwajengea uwezo kiuchumi, kuhakikisha wanajisimamia wenyewe. Kingine ni kwenye mambo ya teknolojia, kwa sababu teknolojia inakuwa. Mambo mengine ni kuhusiana na ajenda SRHR kwa wasichana na wanawake wenye ulemavu. Vile vile tunainua maisha ya watu wenye ulemavu kwa kuwapa ruzuku na kuwajenga kiuchumi. Abilis Tanzania ina focus pia sana na inaipa kipaumbele mambo ya SRHR, na pia wanawake au wazazi wenye watoto ulemavu wanapoomba miradi wanawapa kipaumbele wakija na mambo yanayohusiana na mambo ya gender, nikimaanisha HRS, SRHR. Kwa hiyo tunawahamasisha watu waje kwa wingi kwa ajili ya kupata ruzuku za kufanya mafunzo kama hayo, za kutoa uelewa katika jamii kuhusiana na afya ya uzazi na haki ya uzazi salama. Kupitia mradi huu wa ADOT, tunashukuru sana kwamba ADOT itawafikia watu wengi kwenye jamii kupitia mradi huu na itakuwa mfano na kuwavutia watu wengi waendelee kuja ili kuweza kupaza sauti za wanawake na wasichana wa Tanzania ili kupata haki ya afya ya uzazi salama ili waweze kufikiwa. Asante sana.